Yes, mambo ni vipi? Kwa sasa kwenye michezo hivi sasa ni ripoti kubwa kubwa kuhusiana na michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa maana ya CAF Champions League, ambapo Tanzania inawakilishwa na Simba na Young Africans, lakini hapa na ripoti yangu inakwenda kwa Simba ambao kwa hivi sasa wanaelekea pale Zambia kwa ajili ya kuvaana na Power Dynamos kwenye mechi ya second preliminary stage ambao Simba wanahitaji ushindi ili kujitengenezea mazingira mazuri zaidi. Sasa kabla sija kujuza ni kipi kuhusiana na safari hiyo, bana, kama hujabonyeza neno subscribe mpaka sasa, basi tambua kwamba umepitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno kwako litasomeka subscribe, na hii itakuwezesha kuwa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Sasa kutoka ndani ya Simba, meneja wa idara ya habari na mawasiliano Ahmed Ally ametoa ufafanuzi kuhusiana na hali ya kikosi, akisema kwamba kikosi kipo imara kabisa kuelekea Zambia, lakini vile vile tayari wameshaanza michakato ya kuwasafirisha mashabiki kwa sababu mpaka hivi sasa ni mabasi mawili yamekwisha kujaa, basi moja la Simba Sports lakini lingine la kukodi. Lakini kwa sababu ni safari ya Simba tunasema mabasi yote ni ya Simba Sports kwa sababu mashabiki wa Simba ndio watakaopanda kuelekea nchini Zambia. Kwa amesema kwamba tayari utaratibu upo makini kweli kweli. Kikosi kitaenda kwa ndege, kwa maana wachezaji, benchi la ufundi na baadhi ya viongozi wenyewe watakwenda kwa ndege, lakini baadhi ya viongozi itawabidi kuweza kuambatana na mashabiki kupitia mabasi ili kuendelea kuonesha umoja na mshikamano baina yao, kwa sababu bana, ukisema wachezaji wapande basi kutoka Tanzania hadi Zambia alafu nataka bado ukashinde hiyo itakuwa ni miujiza. Lakini mwisho wa siku ni kwamba shabiki wao ni wengi zaidi na hawaendi kucheza, wanaenda kushangilia. Kwa hiyo wao inakuwa ni haki yao kwenda kwa basi, japokuwa ingekuwa nchi ambazo zimeendelea wangepanda mwewe. Mwisho wa siku ni kwamba Simba ameangalia gharama ambayo mashabiki wengi wanaweza wakamudu. Simba wanahitaji ushindi kwenye mechi hiyo, lakini vile vile Power Dynamos wanahitaji ushindi kwenye mechi hiyo, na hapo ndipo panapokuwa pagumu zaidi. Kwa hiyo kifupi ni ambaye ataingia akiwa amejiandaa vyema, basi ambaye ataibuka mshindi zaidi. Mtazamaji, unaweza kuniambia kitu gani ambacho unadhani kitatokea kwenye mechi ya Power Dynamos versus Simba Sports ya Tanzania?